Ndugu zangu wapendwa mnaonisikiliza, mimi ni mkurugenzi wa Taasisi ya Urejesho wa Maadili ya Taifa, TUMATA. Ndugu zangu wa Tanzania, nina mambo matatu ambayo ninataka kuyazungumza siku hii ya leo. Jambo la kwanza, nataka kuzungumza kwa habari ya mawazo ninayowawazia Watanzania wenzangu. Ndugu zangu wa Tanzania, ninatambua ya kwamba Watanzania tunatoka katika makundi mbalimbali, Tanzania bara na visiwani. Ndani ya taifa letu Watanzania tunatoka vyama mbalimbali vya siasa, tunatoka dini mbalimbali na madhehebu mbalimbali. Watanzania tunatoka jinsia mbalimbali, rika mbalimbali, wasiosoma na waliosoma. Tunatoka Watanzania wa mikoa mbalimbali, wilaya mbalimbali, kata, tarafa, vijiji na vitongoji mbalimbali. Watanzania tunatoka koo mbalimbali. Pamoja na ukweli kwamba Watanzania tunatoka makundi mbalimbali, ni ukweli usiopingika ya kwamba Watanzania wote tunahitaji ustawi, tunahitaji mafanikio, tunahitaji maisha bora na tunahitaji maendeleo, maendeleo endelevu. Ndugu zangu wa Tanzania, kwa sababu Watanzania tunatoka makundi mbalimbali na sote tunahitaji ustawi, mafanikio, maisha bora na maendeleo endelevu, ningependa kuchukua nafasi hii kuweka bayana mawazo ambayo mimi mkurugenzi wa Taasisi ya Urejesho wa Maadili ya Taifa ninawawazia ninyi Watanzania wenzangu. Ndugu zangu, kama mkurugenzi wa taasisi hii nimekuwa nikiwawazia Watanzania wote maisha yanayozingatia maadili ya taifa letu. Nimekuwa nikiwawazia Watanzania muishi maisha ya kuwaziana mawazo mema, ya kutazamiana mema, ya kuneneana maneno ya amani na kupeana matumaini. Nimekuwa nikiwawazia Watanzania muishi maisha ya kutendeana matendo ya upendo, muishi maisha ya kuonana kwa jicho la upendo, muishi maisha ya kuhusiana kwa mahusiano ya upendo, muishi maisha ya kufanyiana maamuzi ya haki na kusimamiana kwa misimamo ya haki. Haya ndiyo maisha ambayo ninayawaza, ninatamani kuona Watanzania mnayaishi. Ni kweli Watanzania mnatoka makundi mbalimbali ya kidini, kidhehebu, kikabila, kichama, lakini natamani kuona mnawaziana mawazo mema, mnatazamiana mema, mnaneneana maneno ya amani na kupeana matumaini, mnatendeana matendo ya upendo, mnaonana kwa jicho la upendo, mnahusiana kwa mahusiano ya upendo. Natamani kuona Watanzania mnafanyiana maamuzi ya haki na kusimamiana kwa misimamo ya haki. Haya ndiyo mawazo ambayo mimi kama mkurugenzi wa Taasisi ya Urejesho wa Maadili ya Taifa ninawawazia Watanzania kuona mnayaishi. Lakini jambo la pili ni mtazamo wa maisha ninaowatazamia wananchi wenzangu, Watanzania wenzangu. Ninawatazamia kabisa, ninatazamia kuona Watanzania wenzangu mnatoka katika maisha ya kuwaziana mawazo mabaya, mnaingia katika maisha ya kuwaziana mawazo mema. Ninatazamia kuona Watanzania mnatoka katika maisha ya kutazamiana mabaya na kuingia katika maisha ya kutazamiana maisha mema, kutazamiana mema. Ninawatazamia Watanzania kuona mnatoka kwenye maisha ya kuneneana maneno yasiyo ya amani, yasiyo ya uzima, maneno ya mauti. Natazamia kuona Watanzania mnatoka katika kuneneana maneno yasiyo ya kupeana matumaini. Natazamia kuona mnaingia katika maisha ya kuneneana maneno ya uzima, maneno ya amani, maneno ya kupeana matumaini. Ninatazamia kuona Watanzania mnatoka katika maisha ya kutendeana matendo mabaya ya uovu, tendo ya uaji, chuki, fitina, faraka, uwizi, ujambazi, ufisadi. Mnatoka katika maisha ya kutendeana matendo mabaya ya uovu ambayo yanaitwa matendo ya mwili, mnaingia katika maisha ya kutendeana matendo ya upendo.
matendo ya kuthaminiana, matendo ya kujaliana katika shida na katika raha. Ndugu zangu wa Tanzania, ninatazamia kuona mnatoka katika maisha ya kuonana kwa jicho baya la chuki, la uadui, la fitina, la faraka, la uongo, utapeli, ujambazi, ufisadi, uwizi, uchu, uchoyo, uzushi. Natazamia kuona mnatoka katika kuonana kwa jicho la namna hiyo, mnaingia katika maisha ya kuonana kwa jicho la upendo, jicho la kuthaminiana, jicho la kujaliana katika shida na raha. Ndugu zangu wa Tanzania, ninatazamia kuwaona mnatoka katika maisha ya kuhusiana kwa mahusiano ya uadui, ya chuki, fitina, faraka, magomvi, uuaji, utapeli, utekaji, ushoga. Natazamia kuona mnatoka katika maisha ya kuhusiana kwa mahusiano haya mabaya ya uovu, mnaingia katika maisha ya kuhusiana kwa mahusiano ya upendo, mahusiano ya kuthaminiana, mahusiano ya kujaliana, mahusiano ya amani, ya utu wema, uaminifu, kiasi, upole, utu wema, uvumilivu. Ndugu zangu, mahusiano ya upendo. Ndugu zangu, ninatazamia kuwaona Watanzania mnatoka katika maisha ya kufanyiana maamuzi yasiyo ya haki, maamuzi ya rushwa, maamuzi ya dhuluma, ya unyonyaji, ya ubaguzi, ya ukabila, ya uchama. Mnatoka katika maisha ya kufanyiana maamuzi ya kupenda fedha, kupenda mali, kupenda sifa, kupenda madaraka, kupenda anasa. Mnatoka katika maisha ya kufanyiana maamuzi ya kujikweza, kukosa shukrani, kukatishana tamaa, ya umaskini, ya madeni, ya magonjwa, maamuzi ya ubaguzi, ya rushwa, ya upendeleo, ya ubinafsi. Natazamia kuona Watanzania mnatoka katika maisha ya kufanyiana maamuzi yasiyo ya haki na mnaingia katika maisha ya kufanyiana maamuzi ya haki, maamuzi ya haki, maamuzi ya kuheshimiana, maamuzi ya hekima, maamuzi ya busara, maamuzi ya haki. Ndugu zangu wa Tanzania, ninatazamia kuwaona Watanzania wenzangu mnatoka katika maisha ya kusimamiana kwa misimamo ya uchama, misimamo ya ukanda, misimamo ya ukabila, misimamo ya maeneo, misimamo ya upendeleo, ya ubinafsi, ya kukataana, ya kuhukumiana, ya ubaguzi. Natamani kuona Watanzania mnatoka katika maisha ya kusimamiana kwa misimamo ya kupenda fedha, kupenda mali, kupenda sifa, kupenda anasa, kupenda madaraka. Natazamia kuwaona mnatoka katika maisha ya kusimamiana kwa misimamo ya rushwa, misimamo ya ubaguzi, ya upendeleo, ya kujikweza, ya kukatishana tamaa, ya madeni, ya ujinga, ya umaskini. Mnaingia katika maisha ya kusimamiana kwa misimamo ya haki, misimamo ya kuheshimiana, misimamo ya utu, misimamo ya ubinadamu. Huu ndio mtazamo nilionao juu yenu Watanzania wenzangu. Ndugu zangu wapendwa, baada ya kueleza mtazamo ambao mimi mkurugenzi wa Taasisi ya Urejesho wa Maadili ya Taifa ninao juu ya Watanzania wenzangu, nina jambo la tatu la kuwaeleza. Nina maneno ya kutamka, ya kusema na nyinyi Watanzania. Ndugu zangu Watanzania, ninawaomba kama mkurugenzi wa Taasisi ya Urejesho wa Maadili ya Taifa, ninawaomba, ninawasihi, sisi kama Watanzania tupatane, tukubaliane, tuafikiane kuachana na maisha haya ambayo tunaishi hivi sasa. Tuachane na maisha ya kuwaziana mabaya sisi kwa sisi, kutazamiana mabaya, kuneniana mabaya, kutendeana mabaya, kuonana kwa jicho baya, kuhusiana kwa mahusiano mabaya. Ninawaomba tupatane, tukubaliane, tuafikiane kuachana na maisha ambayo Watanzania tunayaishi hivi sasa, maisha ya kufanyiana maamuzi yasiyo ya haki na kusimamiana kwa misimamo isiyo ya haki. Ni ombi langu, ni rai yangu kuwaomba Watanzania wenzangu wa bara na visiwani, Watanzania wa makundi yote, dini zote, madhehebu yote, vyama vyote vya siasa, Watanzania wanaume kwa wanawake, ni ombi langu na rai yangu, tukubaliane, tupatane, tuafikiane kuingia kwenye maisha mapya, maisha mapya ya kuwaziana mawazo mema, ya kutazamiana mema, ya kuneneana maneno ya amani na kupeana matumaini. Tuafikiane kuingia katika maisha mapya ya kutendeana matendo ya upendo, kuonana kwa jicho la upendo, kuhusiana kwa mahusiano ya upendo. Tupatane, tuafikiane, tukubaliane kuingia kwenye maisha mapya ya kufanyiana maamuzi ya haki na kusimamiana kwa misimamo ya haki. Ndugu zangu wa Tanzania, tunao uchaguzi wa kuendelea na maisha ambayo sasa tunayaishi au kupatana kuachana na maisha haya, kukubaliana kuachana na maisha haya, kuafikiana kuachana na maisha haya. Wote wa Tanzania walio serikalini, walio kwenye taasisi, Watanzania walio kwenye vyama vya siasa, makabila mbalimbali, Tanzania bara na visiwani, tunaweza tukasema kwa pamoja, imetosha, imetosha. Kwa nini tuendelee kuwaziana mabaya, kutazamiana mabaya, kuneneana maneno mabaya? Kwa nini tuendelee kutendeana mabaya, kuonana kwa jicho baya, kuhusiana kwa mahusiano mabaya? Kwa nini kama taifa tuendelee kufanyiana maamuzi yasiyo ya haki na kusimamiana kwa misimamo isiyo haki? Sote kwa pamoja tunaweza tukasema enough is enough. Na ndugu zangu wapendwa, Watanzania wenzangu, kama dhamiri yako inashuhudia umekuwa ukimwazia mabaya Mtanzania mwenzako, umekuwa ukimtazamia mabaya, ukimnenea mabaya, umekuwa ukimtendea mabaya, ukimwona kwa jicho baya, ukihusiana naye vibaya, umekuwa ukimfanyia Mtanzania mwenzako maamuzi yasiyo ya haki, na umekuwa ukimsimamia Mtanzania mwenzio kwa misimamo isiyo ya haki, sio udhaifu kuomba msamaha, sio udhaifu kupatana, kuombana msamaha. Watanzania wa makundi yote, dini zote, vyama vyote vya siasa, Watanzania bara na visiwani, wananchi kwa Watanzania walio kwenye serikali na taasisi mbalimbali, tunalo jukumu la kuombana msamaha ili tupate mwanzo mpya. Kama unajua wewe ni Mtanzania, haijalishi una cheo gani au ni raia, haijalishi wewe kwenye dini gani, kwenye kabila gani, kwenye dhehebu gani au dini gani, bara au kisiwani, kama unajua ndani ya moyo wako kwa namna moja au nyingine umekuwa ukiwawazia Watanzania wenzio mabaya, ukiwatazamia mabaya, ukiwanenea mabaya, ukiwatendea mabaya, ukiwaona kwa jicho baya, ukihusiana nao vibaya, ukiwafanyia maamuzi yasiyo ya haki na kuwasimamia kwa misimamo isiyo ya haki, sio mbaya kuomba radhi, sio mbaya kuomba msamaha. Kuomba msamaha sio udhaifu, inaonyesha kutambua utu na ubinadamu ulionao. Ndugu zangu wa Tanzania, tuombane msamaha. Hatuwezi kupata mwanzo mpya wa taifa letu bila kukubali makosa ambayo tumekuwa tukiyafanyiana, na makosa ambayo Watanzania tumekuwa tukifanyiana yanaanguka katika maeneo 8. Moja, kuwaziana mabaya. Mbili, kutazamiana mabaya. Tatu, kuneneana mabaya. Nne, kutendeana matendo mabaya. Tano, kuonana kwa jicho baya. Sita, kuhusiana kwa mahusiano mabaya. Saba, kufanyiana maamuzi yasiyo ya haki. Nane, kusimamiana kwa misimamo isiyo ya haki. Kama unajua kwa namna yoyote wewe Mtanzania wa kundi lolote, kama unajua wewe binafsi ulimwazia mabaya Mtanzania mwenzio, ulimtazamia mabaya, ulimnenea maneno mabaya, ulimtendea mabaya, ulimuona kwa jicho baya, ulihusiana naye kwa mahusiano mabaya, ulimfanyia maamuzi yasiyo ya haki na ulimsimamia kwa misimamo isiyo ya haki, omba radhi, omba radhi. Watanzania mlio ndani ya dini, Watanzania wa dini moja, kama ni Wakristo, kama ni Waislamu, kama ndani ya dini yako waumini wenzako uliwawazia mabaya, uliwatazamia mabaya, ukawanenea mabaya, ukawatendea mabaya, ukawaona kwa jicho baya, ukahusiana nao vibaya, umewafanyia maamuzi ya misimamo isiyo haki, omba radhi. Watanzania mlio ndani ya chama cha siasa, chama kimoja cha siasa, wote mko ndani ya chama kimoja, Unajua umemwazia mabaya mwanachama mwenzako, umemtazamia mabaya, umemnenea mabaya, umemtendea mabaya, umemuona kwa jicho baya, umehusiana vibaya mwenzako, umemfanyia maamuzi na misimamo isiyo haki. Omba radhi. Watanzania mlio ndani ya ndoa, ombaneni radhi kama mmewaziana mabaya, mmetazamiana mabaya, mmeneneana mabaya, mmetendeana mabaya, mmeonana kwa jicho baya, kama mmehusiana kwa mahusiano mabaya, kama mna dhambi ya kufanyiana maamuzi na misimamo isiyo ya haki, omba radhi kwa mume wako, omba radhi kwa mke wako. Wazazi na watoto waombane radhi. Watu wa ukoo mmoja, kama unajua wewe ni mjumbe katika ukoo huo, lakini unamwazia mawazo mabaya ndugu yako ndani ya ukoo, unamtazamia mabaya, unamnenea mabaya, unamtendea mabaya, unamuona kwa jicho baya, unahusiana vibaya, unamfanyia maamuzi na misimamo isiyo ya haki, muombe radhi. Ndani ya serikali ombaneni radhi kama mnajua wote ni wafanyakazi wa serikali, viongozi na wafanyakazi, ombaneni radhi. Wafanyakazi kwa wafanyakazi, kama unamwazia mabaya mfanyakazi mwenzio, unamtazamia mabaya, unamnenea mabaya, unamtendea mabaya, unamuona kwa jicho baya, unahusiana naye vibaya, unamfanyia maamuzi na misimamo isiyo ya haki, muombe radhi. Huu ni wakati wa kuombana radhi kama taifa, ili tupate mwanzo mpya. Watanzania katika kila eneo, mkoa, wilaya, kata, kijiji. Kama unajua umemwazia mwenzio mabaya, umemtazamia mabaya Mtanzania mwenzio, umemnenea mabaya, umemtendea mabaya, umemwona kwa jicho baya, umehusiana naye vibaya, umemfanyia maamuzi na misimamo isiyo ya haki, omba radhi. Huu ni wakati ambao lazima tuombane radhi ili tuweze kama taifa kuwa na mwanzo mpya. Tunahitaji mwanzo mpya. Mwanzo mpya utakuja kwa kujua makosa yetu, na makosa ambayo tumekuwa tukiyafanya Watanzania ni kukumbatia mmomonyoko wa maadili, ni kukumbatia tabia ya kuwazia wenzetu mabaya, kuwatazamia mabaya, kuwanenea mabaya, kuwatendea mabaya, kuwaona kwa jicho baya, kuhusiana nao vibaya, kuwafanyia maamuzi na misimamo isiyo ya haki. That is sin. That is the mistakes. Lazima tukiri makosa haya. Tukishajua makosa yetu kwa kuyakiri, kwa kuyatamka waziwazi kwamba kosa hili ni kosa, tuungame. Omba radhi kwa kutenda hilo kosa. Omba radhi kwa kuwawazia wengine mabaya, kuwatazamia mabaya, kuwanenea mabaya, kuwatendea mabaya. Usifunike kosa, kwa sababu kama hutambui kosa lako utalirudia. Namna pekee ya kutokurudia kosa ni kulitambua, ni kulijua. Unalijua kosa lako, unalikiri hadharani kwamba nimekosa, nimewawazia wenzangu mabaya, nimewatazamia mabaya Watanzania wenzangu, nimewanenea mabaya, nimewatendea mabaya, nimewaona kwa jicho baya, nimehusiana nao vibaya, nimewafanyia maamuzi yasiyo ya haki na nimewasimamia kwa misimamo isiyo ya haki. Kiri. Baada ya kukiri, ungama kwamba hili ni kosa, naomba radhi na tubu, sitarudia kuwawazia mabaya Watanzania wenzangu, sitarudia kuwatazamia mabaya Watanzania wenzangu, sitarudia kuwanenea mabaya, kuwatendea mabaya, kuwaona kwa jicho baya, kuhusiana nao vibaya, kuwafanyia maamuzi yasiyo ya haki na kuwasimamia kwa misimamo isiyo ya haki. Ungama. Baada ya kuungama, ndipo Mwenyezi Mungu huwa anatoa neema ya msamaha kupita, na msamaha ukipita, taifa linapata mwanzo mpya. Hata kwa maandiko ya Wakristo, Biblia inasema ungamianeni nyinyi kwa nyinyi. Hauwezi ukaungama kama utambui kosa lako, na huwezi ukaungama kama ukiri kwamba umekosea. Ndugu zangu wa Tanzania, mimi naomba nichukue nafasi hii. Mimi mkurugenzi wa Taasisi ya Urejesho wa Maadili ya Taifa TUMATA, naomba nichukue nafasi hii. Ninakiri mimi binafsi kama mwanadamu nimekuwa nikiwawazia mabaya Watanzania wenzangu, nimekuwa nikiwatazamia mabaya, nimekuwa nikiwanenea mabaya, nimekuwa nikiwatendea mabaya, nikiwaona kwa jicho baya, nikihusiana nao vibaya kwa sababu mbalimbali. Nimekuwa nikiwafanyia maamuzi na misimamo isiyo ya haki kwa sababu mbalimbali, pengine ni za kisiasa, pengine ni za kidini, pengine ni za kijamii, pengine ni za kijinsia, rika, pengine sababu za aina nyingine. Ninakiri makosa na ninaomba nichukue nafasi hii kuungama. Watanzania wenzangu, naombeni radhi, mnisamehe Yawezekana hamjui, lakini pengine nimekosea. Wewe huwezi kujua, lakini pengine nimekuwa nikikuwazia mabaya, nikikutazamia mabaya, nikikunenea mabaya, hata kama hujui. Naomba radhi, naomba radhi, naungama, naomba Mungu anisamee, na Watanzania wenzangu naomba mnisamee kwa kuwawazia mabaya, kwa kuwatazamia mabaya, kuwanenea mabaya, kuwatendea mabaya, kuwaona kwa jicho baya, kuhusiana nanyi vibaya, kwa kuwafanyia maamuzi yasiyo ya haki na kwa kuwasimamia kwa misimamo isiyo ya haki. Yawezekana sijakosea Watanzania wengi, lakini kwa baadhi niliyowakosea ninaungama, ninaomba msamaha. Mnisamee kwa kuwazia mabaya, mnisamee kwa kuwatazamia mabaya, mnisamee kwa kuwanenea maneno mabaya ya mauti, mnisamee kwa kuwatendea matendo mabaya ya uovu, mnisamee kwa kuwaona kwa jicho baya, mnisamee kwa kuhusiana na nyinyi kwa mahusiano mabaya. Kama sikukusalimia, nisamee. Kama sikujibu meseji yako, nisamee. Mnisamee kwa kuwafanyia maamuzi yasiyo ya haki, pengine ya kuwadharau, kuwakataa, kuwabagua, kuwahukumu. Lakini pia mnisamee kwa kuwasimamia kwa misimamo isiyo ya haki, pengine ya kuwahukumu, kuwadharau, kwa ubaguzi, ukabila, dini na mambo kama hayo. Nafanya hivi ili kuwa mfano kwa Watanzania wengine, wajue kujua makosa yao, kuyakiri, kuyaungama, ili tupate neema ya Mungu ya kusonga mbele na kuwa na mwanzo mwema kama taifa. Ndugu zangu wa Tanzania, nimeweka bayana mawazo ambayo ninawawazia Watanzania wenzangu. Nimeweka bayana mtazamo wa maisha ambao ninawatazamia Watanzania wenzangu. Mtoke wapi katika kutumikia mmomonyoko wa maadili na muingie sasa kwenye maisha mapya ya kutumikia maadili. Na namba tatu, nimetamka maneno ya kinywa. Na hapa ninaomba nisisitize, Watanzania tukubaliane, tupatane kutoka katika maisha haya tunayoyaishi hivi sasa. Ukienda kwenye mitandao ya kijamii kila mahala tunawaziana mabaya, tunatazamiana mabaya, tunaneniana mabaya, tunatendeana mabaya, tunaonana kwa jicho baya, tunahusiana vibaya, tunafanyana maamuzi na misimamo isiyo ya haki. Naomba sasa tupatane, tukubaliane kuwa na mwanzo mpya. Tukubaliane kuingia katika maisha ya kutumikia maadili ya taifa letu. Maadili ya taifa letu yanatutaka Watanzania ili tujenge taifa lenye ustawi, maisha bora, mafanikio na maendeleo endelevu. Lazima tuwaziane mawazo mema, tutazamiane mema, tuneneane maneno ya amani, tutendeane matendo ya upendo, tuonane kwa jicho la upendo, tuhusiane kwa upendo, tufanyiane maamuzi ya haki na tusimamiane kwa misimamo ya haki. Maadili ndiyo msingi wa taifa letu kutoka hapa kwenda mbele. Tusipokubali maadili yawe ndio msingi wa taifa letu, yawe ndio chanzo cha taifa letu, yawe ndio kiini, yawe ndio sababu ya kutoka hapa kwenda mbele, tutaendelea kuzunguka jangwani, hatutafika. Wana wa Israeli kwa sababu walikataa tabia za Mungu, miaka 40 walizunguka jangwani. Kizazi kipya ndio kikaingia Kanaani. Watanzania, tunayo fursa ya kizazi chetu hichi kuona kwa macho yetu ustawi manake nini, maendeleo manake nini, maisha bora na mafanikio katika kila kaya. Tunayo fursa, lakini kama tutakubali kuacha maisha mmomonyoko maadili na kukubaliana kuingia kwenye maisha mapya ya kukumbatia na kuzingatia maadili ya taifa letu. Maadili ya taifa letu yanaongea wazi kwamba Watanzania sisi ni ndugu, sisi ni wamoja, hivyo tunapaswa kuwaziana mema, kutazamiana mema, kuneneana maneno ya amani na kupeana matumaini. Tunapaswa kutendeana matendo ya upendo, kuonana kwa jicho la upendo, kuhusiana kwa upendo. Tunapaswa Watanzania kufanyiana maamuzi ya haki na kusimamiana kwa misimamo ya haki. Tusipozingatia maadili ya taifa letu, sura ya taifa letu itazidi kuharibika. Leo hii Watanzania tunaonekana hatuna sura moja, hatuna sauti moja, hatuna mwelekeo mmoja, tunaonekana kama tumegawanyika, hatuna umoja, hatuna mawasiliano ya kuaminiana. Jumuiya ya kimataifa inapoangalia taifa letu leo, inaona Tanzania sio ile iliyokuwa. Ile Tanzania yenye sauti moja, yenye mwelekeo mmoja, yenye amani, yenye upendo, yenye haki. Tumeharibu taswira ya taifa letu. Ni maombi yangu Kwa kila Mtanzania kujifunza kupitia ujumbe huu mawazo ya kuwawazia Watanzania wenzake, kujifunza mtazamo wa maisha wa kuwatazamia Watanzania wenzake, na kujifunza maneno ya kinywa ya uzima na amani na matumaini ya kuwanenea Watanzania wenzake. Ndugu zangu wa Tanzania, tuungane, tuungane kupambana na mmomonyoko wa maadili, kupambana na tabia za kuwaziana mabaya, kutazamiana mabaya, kuneneana mabaya, kutendeana mabaya, kuonana kwa jicho baya. Tuungane kupambana na tabia za kuhusiana kwa mahusiano mabaya. Tuungane kupambana na tabia za kufanyana maamuzi yasiyo haki na kusimamiana kwa misimamo isiyo haki. Tukatae hizi tabia. Watanzania wenzangu, tuungane kuenzi maadili ya taifa letu. Tuenzi kuwaziana mema, kutazamiana mema, kunenena maneno ya amani, kutendeana matendo ya upendo, kuonana kwa jicho la upendo, kuhusiana kwa upendo. Tuenzi maadili ya taifa, kufanyiana maamuzi ya haki na kusimamiana kwa misimamo ya haki. Tuenzi tabia hizi. Lakini jambo lingine ambalo nawaomba Watanzania wenzangu, baada ya kuomba tuungane, nawaomba tushirikiane katika vita dhidi ya mmomonyoko wa maadili. Wewe Mtanzania unayewawazia Watanzania wengine mabaya, unayewatazamia mabaya, unayewanenea maneno mabaya, unayewatendea mabaya, unayewaona kwa jicho baya, unayehusiana na Watanzania wenzako kwa mahusiano mabaya, unayewafanyia maamuzi yasiyo ya haki na kuwasimamia kwa misimamo isiyo ya haki, wewe umeamua kuungana na adui wa ustawi, maendeleo, maisha bora na mafanikio ya Watanzania. Ninakusii, acha mara moja kuwa wakala wa adui yetu ambaye ni mmomonyoko wa maadili. Mmomonyoko wa maadili ndiye adui wa ustawi wa Watanzania. Mmomonyoko wa maadili ndiye adui wa maendeleo ya Watanzania. Mmomonyoko wa maadili ndiyo adui wa mafanikio ya Watanzania. Mmomonyoko wa maadili ndiyo adui wa maisha bora ya Watanzania. Ndugu zangu wa Tanzania, tuungane kupambana na mmomonyoko wa maadili, tusiungane kupambana na Watanzania wenzetu. Vita vyetu si juu ya damu na nyama, si juu ya mwanadamu mwenzetu, si juu ya kiongozi yeyote, si juu ya mwanachama yeyote wa chama chochote. Vita vyetu ni dhidi ya mmomonyoko wa maadili. Tupige vita hizi tabia za kuwaziana mabaya, kutazamiana mabaya, kuneneana mabaya, kutendeana matendo mabaya, kuonana kwa jicho baya, kuhusiana kwa mahusiano mabaya, kufanyana maamuzi yasiyo ya haki na kusimamiana kwa misimamo isiyo. Tabia hizi ndio adui halisi wa Watanzania wote. Tuungane kupambana nazo. Ndugu zangu wa Tanzania, Tanzania mpya inayozingatia maadili ya taifa letu inakuja. Tanzania ambayo Watanzania wa makundi mbalimbali watawaziana mema, watatazamiana mema, wataneneana maneno ya amani na kupeana matumaini. Tanzania mpya ambayo Watanzania wa makundi mbalimbali, vyama mbalimbali, dini mbalimbali, madhehebu mbalimbali, Watanzania bara na visiwani wataishi maisha ya kutendeana matendo ya upendo, kuonana kwa jicho la upendo, kuhusiana kwa upendo, kufanyiana maamuzi ya haki na kusimamiana kwa misimamo ya haki. Tanzania mpya inakuja. Haiwezi kuja bila Watanzania kupatana kuingia katika hiyo Kanani. Tanzania mpya ndio Kanani yetu. Lazima tukubaliane kama taifa ya kwamba tumechoka maisha ya sasa ya kuwaziana mabaya, kutazamiana mabaya, kuneneana mabaya, kutendeana mabaya, kuonana kwa jicho baya, kuhusiana kwa mahusiano mabaya. Tumechoka tabia hizi za kufanyana maamuzi yasiyo ya haki na kusimamiana kwa misimamo isiyo haki. Lazima Watanzania tukubaliane wote kwamba tumechoka hizi tabia. Lazima tupatane, tukubaliane kwamba enough is enough. Then tukubaliane hatua ya pili ya kukumbatia maadili ya taifa kuwa ndio msingi wa maisha yetu yajayo, msingi wa Tanzania mpya ijayo. Bila kukubaliana, kuafikiana, kupatana, Mungu hawezi kuturuhusu kuingia kwenye Tanzania mpya. Naomba niwaulize Watanzania wenzangu, mnapenda Tanzania ambayo Watanzania wanawaziana mema, wanatazamiana mema, wananeniana maneno ya amani na kupeana matumaini? Mnapenda Tanzania ambayo Watanzania wanatendeana matendo ya upendo, wanaonana kwa jicho la upendo, wanahusiana kwa upendo?
Je, mnapenda Tanzania ambao Watanzania wanafanyana maamuzi ya haki na kusimamiana kwa misimamo ya haki? Kama unapenda, eneza ujumbe huu uwafikie Watanzania wengi. Ifike mahala tuwe na makubaliano ya kitaifa, tuwe na mwafaka wa kitaifa, tuwe na mapatano ya kitaifa ya kuingia kwenye maisha mapya yanayozingatia maadili ya taifa letu. Tanzania ni kuwaziana mema, ni kutazamiana mema, ni kuneniana maneno ya amani na kupeana matumaini. Tanzania ni kutendeana matendo ya upendo, ni kuonana kwa jicho la upendo, ni kuhusiana kwa upendo. Tanzania ni kufanyiana maamuzi ya haki na kusimamiana kwa misimamo ya haki. Hayo ndiyo mawazo ninayo wawazia wa Tanzania, na haya mawazo nimeyapata kwa Mungu. Mungu anawawazia hivyo, anawatazamia hivyo na anasema hivyo. Na mimi kama mkurugenzi wa hii taasisi, kwa niaba ya Mungu nimefikisha ujumbe huu kwenu. Ndugu zangu wa Tanzania, ninawawazia mawazo mema, ninawatazamia mema, ninatamka uzima na amani katika taifa hili, ninatamka upatanisho, ninatamka suluhu, ninatamka mapatano, maafikiano, maelewano, ninatamka msamaha, ninatamka mwanzo mpya rika masakabarabusia, ninatamka malaika wa Mungu kushuka na kutembea katika mioyo ya Watanzania ambao wamejeruhiwa na kuiponya na kuwapa neema ya kutambua yote yaliyotokea yametokea ili tuwe na mwanzo mpya. Mwanzo mpya umekuja, ni Watanzania kuukubali, ni Watanzania kukubali kuachana na maisha yaliyopita, tuingie sasa kwenye maisha mapya yanayozingatia maadili ya taifa letu. Ninatamani siku moja dunia ione Tanzania mpya yenye sauti moja, yenye mwelekeo mmoja, yenye amani na utulivu, yenye nguvu moja ya upendo na mamlaka moja ya haki. That is my dream. That is my vision. Ninaamini ipo siku Tanzania mpya itaonekana. Tutamtukuza Mungu pamoja na kumshukuru Mungu kwa kulivusha taifa letu wakati wa kujaribiwa lilipokuwa linajaribiwa. Ndugu zangu wa Tanzania, asanteni kwa kunisikiliza. Mungu awabariki. Mimi ni mkurugenzi wa taasisi ya urejesho wa maadili ya taifa, Mtume Joseph Julius Gwariama. Ndugu zangu wa Tanzania, asanteni kwa kunisikiliza.